Humu ndani. Niko na dada yangu Ray C, nafurahi sana kumuona, muda mrefu sana hatujaonana. Ray C, karibu sana.
Yes. Asante sana, safi.
Mambo. Leo tutasikiza habari nyingi sana kutoka kwa Ray C, mojawapo pia ikiwa issue ya Red Hot Valentine.
Red Hot Valentine.
Utakuja kuipata habari hiyo kwa sababu unajua msimu wa malavidavi, bumper to bumper, mapenzi bumper to bumper kutoka East Africa TV, East Africa Radio.
Yeah.
Lakini kabla ya hapo kwanza, jiji pia limewaka moto, jiji limekuwa ile oya oya kuhusiana na ishu ambazo kiukweli zina athari kubwa sana kwa vijana, kwa jamii yetu na vitu kama hivyo. Tumemwona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Makonda akiwa na kutaja zile list na nini. Nini unaona ama vile ambavyo umeona zoezi zima linaendelea kwa mara ya kwanza ulivyosikia kuna watu wanaitwa kwa sababu ya hii na hii, kitu gani ulifeel ama ulikuwa unataka kusema kitu?
Mi naona kama it's about time. It's about time watu waichukulie serious kwa sababu sio janga langu wala janga la Makonda, ni janga la Tanzania nzima kwa ujumla. Mitaani watoto wanateseka sana, wazazi wanaumia, machozi ya wazazi, vifo vya waathirika, vifo vya wale watumiaji madawa, watu wanaotaabika, familia, kaka, ndugu, jamaa, machozi yao ndo yanaitika sasa hivi. Machozi yao, maumivu yao ndo yanaitika sasa hivi. It's about time serikali nayo ichukue hatua. Lakini to me as a victim ambaye nimeshapitia matatizo, 120% sure, yani 120%, hata wakisema tusimame mbele pale kupiga vita madawa ya kulevya, definitely, kwa sababu nimepitia, nimeona karaha yake, nimeona I almost died, ilibaki hivi. Kwa hiyo kwanza namshukuru Mungu to be here alive and well. Kwa hiyo niko 100% kumsupport kabisa, kwa sababu najua mateso yake, najua watu wanapitia mengi na najua kuna watu wanataabika, hawajui wapi kwa kwenda. Mimi nilichopenda kutoka kwake ni kwamba if you're an addict, kama wewe ni mwathirika, serikali itakusaidia. That's the only way, kwa sababu mwathirika ukipeleka jela ni sana sana ni kazi bure.
Ndo kazi bure kweli.
Exactly. Kwa hiyo mimi ningependa zaidi swala hili, mimi hayo mengine siwezi kuyazungumzia, lakini ningependa zaidi wa serikali ifungue rehabilitation centers.
Yeah, zile za kutosha.
Apart from methadone, sababu mi kwangu methadone still naona ni drug.
Yeah.
Lakini ningependa sana serikali ifungue vituo vya kusaidia waathirika wa madawa ya kulevya. Na ikiwezekana kama methadone ilivyokuwa free, basi na vituo viwe free, kwa sababu ukiambiwa sober house 300,000, 500, 1 million, watu wengine hawezi kuhimili.
Vituo hivyo hivyo hivyo. Yes, kweli, yeah.
Kwa hiyo watu wanakufa mtaani.
Kweli.
Kuna watu wanataabika, hawajui wapi kwa kwenda. Mimi nilichopenda kutoka kwake ni kwamba if you're an addict, kama wewe ni mwathirika, serikali itakusaidia. That's the only way, kwa sababu mwathirika ukipeleka jela ni sana sana ni kazi bure.
Ndo kazi bure kweli.
Exactly. Kwa hiyo mimi ningependa zaidi swala hili, mimi hayo mengine siwezi kuyazungumzia, lakini ningependa zaidi wa serikali ifungue rehabilitation centers.
Yeah, zile za kutosha.
Apart from methadone, sababu mi kwangu methadone still naona ni drug.
Yeah.
Lakini ningependa sana serikali ifungue vituo vya kusaidia waathirika wa madawa ya kulevya. Na ikiwezekana kama methadone ilivyokuwa free, basi na vituo viwe free, kwa sababu ukiambiwa sober house 300,000, 500, 1 million, watu wengine hawezi kuhimili.
Vituo hivyo hivyo hivyo. Yes, kweli, yeah.
Kwa hiyo watu wanakufa mtaani.
Kweli.
Kwa hiyo wangewekea nguvu pia katika instead of kuanika, kuwazidi kuwachanganya kisaikolojia, I think it's better kama wangeweza kuwafungulia sehemu na kuweza kuwasaidia, kwa sababu nikiangalia Kenya, Uganda, kuna so many rehabilitation centers za serikali.
Yeah.
Kwa hiyo I think it's a good idea kama watafanya hivyo.
Nice one.
Yeah.
Na unaweza ukashare na sisi kuna tukio lolote ambalo huwezi kuacha kulisahau ambao ulikutana nalo wakati ule kwenye maisha yale ya matumizi ya madawa ya kulevya ambalo unahisi linakusumbua ama hivyo?
To me kiukweli sasa hivi sina cha kuogopa. Sina wasiwasi wala sina maumivu yale niliyokuwa nayo kipindi kile, mateso niliyokuwa nayo kipindi kile.
Kuna tukio lolote la nyuma unalikumbuka lilikuwa baya zaidi kwako?
So kila kitu kilikuwa kibaya.
Kila kitu.
Kila kitu kilikuwa kibaya. Kila kitu.
Nasikia kuna time
Yani I was like, Yani sio, it was not me. Yani sikuwa okay. Nilikuwa, unajua watu hawaichukulii addiction kama maradhi.
Maradhi.
Unajua wanachukua yule yule anajipendea, lakini mtu ameshaingia sasa, how to get out, you're like, "Mungu wangu, where am I?"
Unamuona Ray C tu basi.
Yani I don't know how to get out. I don't know what to do. Kwa hiyo it was just a mess. It was just a mess. Namshukuru Mungu. Kiukweli namshukuru Mungu sana. Na wala si wanakwambia the past can never be forgotten. It can never be erased. It can only be accepted. And I accepted my flaws. I accepted.
Nimehisi kama kusisimkwa, yani pale ulivyoniambia kwamba unaingia alafu sasa huoni mlango kutoka wapi.
Yeah, unakubaliana na hali. Unaingia alafu you're like you don't know where to go. Unaona ni kama giza. Yani mimi naita ni kama pepo.
Ay.
Yani uko giza.
No.
Na pepo huwa anakuambia uone maisha, wewe ushaisha. Wewe endelea tu kutumia. Wewe hii albadili ya Kihindi. Mimi sijai kusikia albadili ya Kihindi. Mimi albadili ya Kihindi ni Mungu peke yake. Kwa sababu hakuna albadili ya Kihindi.
Ndio.
Ukiamua, when you really want to, na mimi nazungumzia kwenye matatizo yoyote. It's either madawa, uko kwenye ndoa ambayo ya mahusiano ambayo unanyanyaswa, unachakazwa, unapigwa. Ukiamua ukisema au umefukuzwa kazi sehemu, basi unaona dunia imeisha. Au uko hospitalini unaumwa, basi unaona kama oh, Mungu hayupo.
Noma sana.
Mungu yupo, gusa kifua chako tunasikia roho inafanya hivi. Ile moyo ukisikia hivyo ujue kwamba Mungu yupo, hajawahi kukuacha, na ndio maana unahema, na ndio maana unahema.
Yaani sio kama moyo umeleta shobo tu.
Kwa hiyo mtihani wowote unaopitia kwenye maisha, ukiamua kusema nasimama, nitatoka na imani nitatoka na nitaweza.
Unapigana kwa moyo mmoja.
Unapigana, upambana, lakini ukichukulia kwamba ndio imeisha, ujue huyo ni pepo anakuambia itaendelea kukutesa.
Yeah. Itaendelea kukutesa. Itaendelea kuna.
Lakini wake up and stand up, out on your feet.
Yes. Yeah.
Go.
Yeah.
Stop remembering things zilizo ya jana haiwezi kuwa leo na leo haiwezi kuwa jana.
Yeah.
Kwa hiyo unapotakiwa unakubaliana na hali, unakubaliana na matatizo uliyokuwa nayo na unasimama kupambana.
Yeah. Nice one.
Exactly.
Nafikiri haya maneno ya msingi sana kutoka kwa dada Ray C. Mbona kama vile kuna kipindi, kuna kivideo kilikuwa kinatembea mtandaoni, umekamatwa na polisi kwenye Defender, ukaangalia jamani wananikamata.
Yeah. Mama yangu.
Nataka nishike simu tu nifanyeje nini?
Oh.
Inakuwaje hii?
Yeah, ndio vitu unaona madawa sasa yanavyofanya.
Ah, noma sana.
Kwa hiyo sio kitu cha kusema nikae upande huu au upande huu. Mimi niko kwenye upande wa kupinga vita madawa ya kulevya.
Nice one.
Yes.
Sasa umeona watu wanasikia Ray C anaendelea vizuri, Ray C yuko sawa sasa, lakini wamekumiss, hawapati ile kitu kipya, yani mwa ile imechelewa sana, yani inakuwa hivyo yani.
Na rekodi na nashukuru Mungu naendelea kurekodi na soon tumetoa, niliitwa na bosi wangu wa zamani akaniambia, kwani usifanye kwa ajili ya Valentine, fanya tu nyimbo ya kuweza mashabiki wanauliza sana.
No.
So why don't you start with this? Na ni nyimbo ambayo nilikuwa naipenda. Nikasema tuanze nayo, lakini bado na vitu vyangu na kazi zangu nyingi tu ambazo yani ikitoka utaisikia. Sitaki kuizungumzia sana, lakini very very soon.
Nakusubiri.
Kwa sababu mimi mwenyewe na hamu sana ya kurudi na just to get back to do what I love to do, and that's music.
Nice one. Dada Ray C, kuna binti watu wanamfananisha na wewe sana, naye mwenyewe pia alishasema na kupenda Rachel. Bahati mbaya amekuwa kwenye list ambayo imetajwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Hii kwako inakupa picha gani?
Mimi kiukweli Rachel namjua vizuri na muda mrefu kutokana na mimi nilikuwa na problem zangu sijawahi kukutana naye, lakini what I know, siko hapa mimi labda kumzungumzia mtu kwa sababu sidhani kwamba ni vizuri, na pia sidhani kama ni vizuri kuongea kitu ambacho huna uhakika nacho because I have never seen her doing it.
Oh.
Lakini nachosema kwamba nachoweza kusema mimi kwamba mimi kama nimeweza, hakuna mtu ambaye anashindwa, na hakuna njia ya kuiweka sawa hii, lakini what I know ni kwamba she's a strong woman, she's a strong girl, and she's gonna be fine, she'll be fine.
Inshallah.
Yeah. Siko hapa mimi labda kumzungumzia mtu kwa sababu sidhani kwamba ni vizuri, na pia sidhani kama ni vizuri kuongea kitu ambacho huna uhakika nacho because I have never seen her doing it.
Oh.
Lakini nachosema kwamba nachoweza kusema mimi kwamba mimi kama nimeweza, hakuna mtu ambaye anashindwa, na hakuna njia ya kuiweka sawa hii, lakini what I know ni kwamba she's a strong woman, she's a strong girl, na and.